Chenji nikaja kugundua niweze kuja jenga nyumba ya kupanga oh. Niweze kuja jenga nyumba ya kupangisha watu, niweze kuja jenga nyumba ya kupanga oh. Niweze kuja jenga nyumba ya kupangisha watu. Tafarani mpangaji wa kwanza kuingia, mkononi kashika chupa ya gongo, akirudi nyumbani anachelewa, akifika getini kutwa ngongongo. Bora huyu mwingine shetani, minakosa huru nikiwa nyumbani. Mala mda ukaja na Sofia, baada muda mchache kaja Lazia, anapanga mafungu kama bamia, zikiluka ndondi minaokoa. Wapangaji wangu, wapangaji wangu, wapangaji wangu.
Yaani mtu kuondoka leo leo kidogo nishangae. Mtu kuondoka leo leo na leo leo umeumizi.
Unajua ndugu yangu, mimi nakuonea huruma kwanza. Wewe utakuja kufa na robo kilo.
Hebu acha mambo yako bwana, acha nao zako. Alafu mwanangu ishi nao kila siku.
Wewe ubongo wako ni wa konokono, yani mwili wako wa polepole, nakwambia usipayuke.
Ah, sawa. Tushuke chini, tushuke chini.
Haya tunashuka.
Yaani nalidukuduku likubwa hapa. Nisipolisema naweza nikafa.
Sikia nikwambie. Awe na wanawake hata 100. Mimi sijali.
Ikifika saa 10 mimi ile geto nalihitaji kwa sababu mchumba wangu anakuja na mchumba wangu mwenyewe unamjua mpango zake.
Ndugu yangu, hiyo saa 10 haifiki.
Hivi uzuri wote huo ina maana hauna hata danga?
Sasa anamtaka Shabani.
Ah, bwana mimi nasafiri. Lakini ndani ya siku mbili tatu hivi nitakuwa nimesharudi.
Yaani humu ndani unavyoona, wewe ndio unajua kuvaa, wewe ndio unajua kula, wewe ndio unajua kutafuta na kila kitu.
Sasa kwa nini wewe unatumia nguvu sana kumfanya kaka upande wako?
Sasa kama unahisi mimi siwezi kumpata, pressure zote za nini?
Wewe kijana wewe. Hivi umejaza tenki? Umejaza tenki kwenye mwili wako, si ndio? Yaani unakuwa unawamiminia tu, kila anayekuja unamiminia anatoka, unamiminia anatoka. Tenki liko fulu.
Lakini nitakuwa bored sana kwa sababu nitakumisi.
Labda nikwambie tu kwamba hata mimi sitoacha kukumisi.